Natoka gazeti la Mwananchi. Nilitaka tu kujua nia, yani lengo lenyewe kuwaita Irene na Steve.
Okay, asanteni sana. Kwanza nichukue nafasi kujitambulisha. Mi naitwa Onesmo Kayanda, ni mkurugenzi wa fedha na utawala BASATA. Niko na wenzangu hapa.
Mimi naitwa Onesmo Ndinga, mwanasheria wa BASATA.
Mimi naitwa Mrisho Mrisho, mhasibu BASATA.
Ya, sisi kama mnavyotufahamu, Baraza la Sanaa la Taifa, sisi ndio wenye mamlaka ya kusimamia sanaa nchini. Sasa sanaa ilivyo imekuwa na makundi tofauti na watu tofauti ambao tumekuwa tukishirikiana nao, na hivi sasa sanaa inakuwa ni kitu kikubwa ambacho kinahitajika sasa kuangaliwa sana. Na ukiangalia katika mchango wa uchumi wa nchi, sanaa imechangia kwa bajeti iliyopita kwa kiasi cha asilimia 13.7 katika pato la taifa. Kwa hiyo tunaona ni sehemu ambayo sasa tunahitaji kuwekana sawa. Sasa tumewaita wenzetu hawa wawili kwa maana ya Irene Uwoya na Steve Nyerere kwa ajili ya kikao cha ndani kujadiliana mambo machache yanayohusiana na tasnia nzima ya sanaa. Ndio ilikuwa lengo kubwa. Yeah.
Hivyo tu kujadiliana tasnia, kwa sababu juzi tuliona kutokea kitendo cha Uwoya kurusha hela. Kwa hiyo watu wakahisi labda ndio hicho ambacho mmewaitia.
Ya, kimsingi tu tuseme sasa ni kikao cha mtoto na baba cha ndani. Kuna mengine muda ukifika tutayasema. Lakini kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tunakiweka sawa, niwaambie tu ni kwamba tunawekana sawa katika tasnia ya sanaa, kwa sababu wenzetu wamekuwa katika tasnia hii kwa muda mrefu, lakini walikuwa hawajatambuliwa rasmi. Kwa hiyo tumewarudisha katika misingi ya kuwakumbusha kufanya kazi katika taratibu ambazo sasa wanakubalika na wanatambulika.
Kumaanisha kuwa wamesajiliwa BASATA.
Hawakuwa wamesajiliwa, sasa wanatakiwa kusajiliwa.
Hivi Kayanda, kwa nini hivi vitu vinajirudia rudia? Unakuta wasanii ambao wanafanya makosa wakija hapa unakuta hawajasajiliwa. Hii imekaaje?
Ya, unajua industry ya sanaa ilivyo ni kama shule. Wakitoka darasa la kwanza wanapanda darasa la pili. Darasa la kwanza unapokuja unakuta wengine hawajaweza kucapture speed ya shule. Kwa hiyo katika sanaa tuna watu wa kila aina humu. Kuna watu ambao wameingia kwa sababu ya vipaji vyao, na kuna wengine wameingia kwa sababu wamesomea, na kuna wengine wameingia kwa sababu tu wamesukumwa na msukumo wa maisha wameingia huko. Kwa sasa wengi wameingia wamejikuta hawajui hata utaratibu wa jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo wanafanya kazi tu bila kujisajili. Kwa hiyo hili huwezi kulikwepa kwa sababu kila siku industry inakuwa na watu wengi na wageni wanaoingia.
Lakini nyinyi kama Baraza la Sanaa, Irene Uwoya ni mwigizaji mkubwa na maarufu na ni mwigizaji wa muda mrefu. Imetokea tatizo hivi ndo ameitwa na imegundulika kwamba hajasajiliwa. Nyinyi kama Baraza la Sanaa, muda wote huo mlikuwa wapi kugundua kwamba Irene Uwoya hajasajiliwa wakati ni msanii mkubwa na kazi zake kubwa zipo zinaendelea? Hamuoni kama ni kitendo cha uzembe?
Kwanza nikupe taarifa kwamba wasanii wote tunaowaona sio kwamba wamesajiliwa. Sawa eh? Wasanii wote tunaoona sio kwamba wamesajiliwa. Kitu ambacho kinatokea katika tasnia ya sanaa, kuna wengine wengi wanafanya kazi kwa ujanja ujanja, na katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, wakati mwingine udhibiti wa vitu kama hivi unakuwa mgumu, kwa sababu ni vitu ambavyo mtu anaweza kamiliki studio mkononi, simu yenyewe unaweza kurekodi kitu ukarusha kwenye mitandao na ukauza kazi zako wakati mwingine bila kizuizi. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni uzembe, ila ni kitu ambacho tunatakiwa kukumbushana. Tena hasa nyewe waandishi wa habari, mnatakiwa muwaelimishe hawa watu. Mfike kila mara kwenye mabaraza yetu ya kila siku, tunapokuwa na vikao vyetu vya taasisi, tunakuwa na majukwaa ya sanaa, mje kwa wingi kama hivi, mtusaidie kupeleka elimu. Unajua sisi waandishi wa habari, watu wa sanaa na watu wengine wote katika taasisi za serikali tunajenga nyumba moja. Karibuni mje tufanye kazi pamoja. Msituhumu tu kwamba BASATA pengine kuna watu tumewasahau. Hatuwezi kuwafikia watu wote bila kuwatumia nyie watu wa habari.
Kwa hiyo hakuna ulazima wa msanii kujisajili kama
Ni kuambie tu kwamba hata nyewe waandishi wa habari mmebanwa sasa hivi, eh? Hutaki kutoa habari kama una viwango vile ambavyo umewekewa. Sasa sisi hawa hatuwezi kwenda direct kwenye kutuambia kwamba kuna uzembe, ni kiasi cha kuambia tu kwamba kanuni hizi za kuwasajili wasanii wetu zinaendelea kufundishwa, zinaendelea kuwekwa wazi na tuendelea kushirikiana mashirikiano mengine ya sanaa ili tuweze kuwafikia wasajiliwa wengi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba wakati mwingine tunawafikia watu kwa sababu wamefanya matukio. Mbona yako mengi, matukio mengi yanafanywa na watu ambao wamesajiliwa.
Okay. Kayanda, mimi nimeona tofauti na mlimuonya Amber Rutty kwa kwamba mkamkana yeye sio msanii na mkaandika yaani hamkumuita kama hivi.
Pengine
Hawa sio wasanii. Kwa nini pengine tungeona tamko kama hilo labda mngemuonya tu au mngemkataa naye kwamba hawajasajiliwa tuwafahamu kama mlivyosema kwamba Amber Rutty kwamba mtambui. Au hawa pengine kwa sababu majina makubwa.
Unajua mgara unatoka Bongo5 eh?
Yeah.
Iko hivi, nikwambie, ukikosa haijalishi tu kama umekosea BASATA, lakini utakuwa umekosea wakati mwingine kwa mamlaka zingine. Kitendo cha Irene Uwoya na huyu mwenzake Steve Nyerere huwezi kufananisha na Amber Rutty. Amber Rutty alifanya kitu cha ajabu sana ambacho sheria zingine za makosa ya mitandao na vitu kama hivyo zinachukua nafasi. Kwa hiyo inawezekana hatukumuita kwa sababu ya kitu chenyewe alichokifanya. Kwanza sio sanaa. Alichokifanya sio sanaa kile.
Yes.
Sio sanaa. Yaani
kuna vigezo ambavyo msanii anatakiwa kuwa navyo ili aweze kusajiliwa na Baraza la Sanaa. Na kama vipo, ikitokea Amber Rutty akataka sasa hivi kusajiliwa, anaweza akawa yaani msanii kama ambao wasanii
umesema Amber Rutty asajiliwe BASATA. Hatuwezi kumsajili Amber Rutty. Unajua kwa nini? Kazi anayofanya sio sanaa.
msanii mwanamuziki.
Anaimba. Anaimba.
Sasa kama atakuja kujisajili kama msanii, tutampa nafasi ya kumcheki na kufanya kweli anafanana kuwa msanii, kwa sababu hatukusajili tu kwa sababu unaimba. Tunakusajili baada ya kujiridhisha na kwa unafaa kuwa msanii, ndio tunakupa mamlaka ya kufanya kazi za sanaa.
Maanake kuna vigezo vya msanii lazima awe navyo ili aweze kusajiliwa.
Ndio manake kama ulivyo mwandishi wa habari, kama huna ni diploma diploma ya uandishi wa habari, huruhusi kutoa habari yoyote, si ndio? Kama hujasajiliwa TCRA huruhusi kutoa habari yoyote. Kwa hatuwezi kwenda bila kuwa na kanuni zetu na taratibu za kuwasajili wasanii ili waweze kufanya kazi ya kuelimisha jamii, kuishi kama kioo cha jamii na kufikisha ujumbe kwa watu ambao wanatamani wapate ujumbe fulani fulani wa kujenga nchi, kuhamasisha nchi na kuhakikisha kwamba tuko kama wamoja. Na tunakoelekea hatupendi kuwa na mwandishi, hatupendi kuwa na msanii ambaye atakuja kupromoti mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, uzinzi, madawa ya kulevya. Tutakuwa wakali na sheria zingine zitatumika.
Sasa hapo hapo tukiendelea, Amber Rutty bado anaendelea kutoa nyimbo zake, mnamchukulia hatua gani mpaka sasa hivi nyie kama Baraza la Sanaa ambao nyie ndio mnawakilisha sanaa nzima Tanzania?
Naona Amber Rutty nampenda sana.
Hapana, ni swali nauliza mtu mwingine yoyote.
Naona napenda vitu vyake. Ya kimsingi labda ni kujibu tu kwamba sijui nitoe mfano gani. Hebu angalia mfano wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akizindua mabasi ya mwendo kasi miaka mitatu nafikiri iliyopita. Alitoa maelekezo akasema gari lote litakalopita kwenye mwendo kasi, kamata huyo mtu, ng'oa matairi. Sawa? Sisi bwana Amber Rutty hatutaki sanaa zake zile. Wewe kama unazipenda kaziripoti mwenyewe. Sisi hatutaki kabisa.
Mheshimiwa, swali langu mimi lipo katika sheria. Tumeona ujio wa Irene Uwoya siku ya leo ni kutokana na urushaji wa pesa katika kesi ambayo imefanyika siku mbili zilizopita. Lakini je, kisheria ipi katika sanaa? Hili swala likoje?
Labda nisiongee sana mimi, labda mwanasheria useme kidogo.
Ya, katika hilo labda nisemee tu kwenye niseme hilo swala la masuala ya fedha yote kuna sheria zake. Kuna sheria ya makosa ya jinai, kuna sheria zinahusiana na mambo ya fedha, Bank and Financial Institution Act, Bank of Tanzania Act, zote zinahusiana na masuala ya fedha. Sasa katika swala hilo sisi hatujamuita kwamba sasa tuzungumzie kwa kutaka Kumshtaki au kutaka kumpeleka mahakamani. Hilo liko kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo sisi tumemuita kama alivyokwisha kuzungumza mkuu, tumemuita kama mtoto wa BASATA, na kwa sababu kuna vigezo alikuwa hajavitimiza, tumewataka watimize hivyo vigezo basi ili tuweze, tumejadiliana mambo mazuri tu ili tuweze kuikuza tasnia ya sanaa kwa mujibu wa sheria. Kimsingi tumewahitaji wafuate sheria.
Lakini mheshimiwa, kwa jinsi ulivyojibu, huoni kuwa inapelekea kuonekana kuwa wasanii wakifanya kitu ndio sababu ya BASATA kuwaita kuwazungumzia katika
Ngoja nikwambie kitu, iko hivi. Yaani ninachotaka kukuomba uelewe ni kwamba wakati mwingine tasnia ya sanaa inagubikwa na watu ambao wanatafuta kiki. Sasa sisi hatuko kwa ajili ya kuzungumzia swala la wao kuja leo. Tumewaita kwa ajili ya mazungumzo, na ukiangalia tukio kama tukio kuna mambo mengi. Kwa sisi tumewaita tuzungumze nao kama wasanii, wako nyumbani kwao, sio kwa ajili ya kuzungumza tukio lile kwa undani huu ambao unaotaka.